Fungia biashara yangu nisifanye na mume wangu asipate kazi.
Umetoka wapi wewe?
Mama Eligibo Kifulu.
Wa wapi huyo?
Kifulu. Mama Eligibo.
Unafanya nini ndani yake?
Nataka asifanye biashara.
Eh?
Asifanye biashara na mume wangu asipate kazi.
Amekosa nini?
Asihangaike na maisha yake, awe maskini.
Eh?
Hangaike maisha ya maskini, asifanye kazi wala biashara. Awe maskini na mtesa yeye na watoto wake, familia yake ipate kutangatanga na akaanza kuteseka.
Unamtesaje? Sema.
Na mtesa kuanzia mikononi, miguuni, tumboni mpaka masikioni na miguuni, kila mahala.
Umefanya nini kwenye maisha yake? Sema.
Nataka ateseke, asifanye biashara amekaa.
Umefanya nini kwenye maisha yake?
Nataka ateseke, nilimtesa siku nyingi mpaka mguu wake akapona. Amepona, mimi sikujua amepona nini mpaka sasa hivi namtumia mapaka yanalia kwenye mlango wake. Mpaka mlangoni anaingia mpaka chooni. Tunalia dirishani huko lakini hatufanikiwi kuingia. Mungu.
Amekosea nini?
Asi haja nikosea chochote.
Umemwingiaje sasa?
Mimi ni jirani yake.
Eh?
Mimi ni jirani yake, ni mchawi, nimeweka uchawi kwenye kuku mpaka uvungu wa kitanda.
Kuku gani hao?
Kwenye kuku wangu nimeweka uchawi kwenye kuku.
Aha. Unaingiaje sasa kwa huyu?
Ninaingia kwa kupitia kwenye masikio na mikononi na miguuni, kwenye masikio ya kwake mpaka kwenye kichwa chake huko.
Masikio ya nani?
Taka ateseke.
Unakaa wapi?
Kifuru
Umemjuaje huyu?
ni jirani yangu,
Unakaa wapi kwenye mwili wake? Sema.
kwenye tumbo, kwenye mikono,
Eh? Unafanya nini huko?
namtesa.
Lengo lako nini?
Lengo langu ateseke, amefuata nyumba kwenye barabara.
Eh?
Ateseke kwa sababu kapata nyumba kwenye barabara na mume wake anakuja na magari. Anakuja na magari, sisi tunamwonea wivu. Na ndio maana tunamfunga kwenye kazi yake asifanye wala asipate biashara. Na akifanya kazi aumie na ateseke.
Kwa nini usitafute vyako?
Mimi ni nesi.
Eh?
Na unesi nimefukuzwa, nauza mitumba.
Eh? Kwa nini ulifukuzwa?
Nilifukuzwa kwa sababu ya uchawi.
Hospitali gani?
Sinza makaburini.
Aha, ulifanya nini hapo?
Palestina nilikuwa nao watoto wanaozaliwa.
Ulikuwa ni waje?
Nilikuwa na wanyonga wakizaliwa, najua mimi ninavyowafanya hawarudi na watoto.
Sema ulikuwa unafanya nini na watoto?
Mimi nafanyia kazi.
Kazi gani?
Nataka niwe tajiri wa kuku.
Eh?
Nataka niwe tajiri wa kuku, afu huyu asifuge kuku, atabaki na kuku wake mmoja huyo jogoo.
Kingine nini ambacho umefanya kwake?
Nataka mwanae Maria au asisome, aende shule na mbumbumbu.
Kwa nini?
Asisome, mtoto wake mzuri.
Umefanya nini kwa huyo mtoto? Sema umefanya nini kwa huyo mtoto?
Mtoto wake nimemfunga akili asijue kusoma.
Umefungaje akili yake?
Nimemfunga, nilimpa chakula alivyokuja kwangu nikampa kala.
Uliweka nini kwenye hicho chakula?
Niliweka dawa ya kumharibu akili yake, na yeye Jose huyo ateseke, avute bangi mpaka kufa. Alafu huyo mjanja amekuja na mume wake kwenye wapi huko? Wamekuja kufanya nini na mume wake huko?
Wapi?
Huko alikokuja.
Sehemu gani hiyo?
Wamekuja sijui wapi huko. Na leta mapaka huko nyumbani hawapo.
Eh?
Nimeleta mapaka huko nyumbani hawapo na taa wamezima.
Aha, kwa sasa hivi uko nyumbani kwake.
Ndio.
Unafanya nini huko ndani?
Mapaka nimeyatuma mlangoni na madirishani.
Ili
Yakampigia kelele.
unafaidika nini wewe?
Nafaidika tu anavyoteseka.
Umeingiaje kwa huyu ndani yake?
Ndani yake namtegea njiani.
Unafanyaje?
Namtegea njiani akipita aruke yeye na mume wake na mtoto wake huyo.
Njia gani hiyo? Sema.
Njia panda
Ipi hiyo?
kutoka kwangu.
Aha. Unategaje?
Natega njia panda.
Unatega nini hapo njia panda? Sema.
Natega uchawi.
Kwa ajili ya huyo hapo.
Ndiyo yeye na mume wake na watoto wake. Na ndio maana kuna siku nilitaka kumuua nikashindwa. Nilimnyonya damu akabaki na sifuri.
Ulinyonyaje damu yake?
Nilinyonya alivyokuwa anaenda sokoni hawa nasikia kichefuchefu.
Sema ulinyonyaje damu yake? Sema.
Nilinyonya nikapeleka kwa kuku
Nasema ulinyonyaje damu yake? Sema.
damu yake.
Ndio.
Nilinyonya, nilituma paka akanyonya kuanzia kwenye miguu na mikono yote, akaenda hospitali akapima akakuta hana ugonjwa.
Kwa namna gani ulinyonya?
Nilinyonya kijini.
Aha, kwa maana yako ulituma jini.
Ndio, nilitaka aumie kwenye gari lakini alimuingia kupitia mdomoni.
Alimuingiaje jini huyu? Eh?
Kupitia mdomoni.
Alikuwa anafanya nini mpaka akaingia?
Alikuwa anaenda kwenye biashara zake ila nikataka aumie. Akawa anasikia kichefuchefu, akafika nyumbani akashindwa, akawa hana nguvu tena.
Kwa maana yako wewe una majini.
Na majini ndio.
Yako mangapi? Sema.
Matano.
Unatumia kwa ajili ya nini?
Natumia kuwatesa watu.
Umesema jina lako unaitwa nani? Sema.
Mama Lijibo.
Nasema taja jina lako kamili. Sema nani wewe?
Mama Lijibo Asha.
Eh?
Mama Lijibo Asha.
Aha. Kwa wewe ni nesi.
Ndio.
Sasa hivi unafanya nini?
Niko nyumbani na mume wangu, alafu nataka kutunguza wewe.
Unataka?
Unataka kutunguza, niko nyumbani na mume wangu.
Umeona nini?
Na moto.
Eh?
Moto.
Uko wapi huo moto?
Moto unaniunguza.
Eh?
Moto.
Uko wapi huo moto? Sema.
Unaniunguza kuanzia kichwani.
Ehe.
Alafu ni mzuri huyo, nilimfunika paka. Sura yake ya paka. Nyau, nyau. Nyau. Nya, nyau, nya, nya, nyau.
Tena mloga huyu.
Tumetoka. Tunatoka.
Unamwambia nani?
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.